Mtazamaji, hii hapa ni nje tu ya uwanja wa New Amaan Complex uliopo hapa visiwani Zanzibar, na ndipo ambapo fainali za michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika zitatamatishwa hapa, na bingwa atakayepatikana kati ya Simba au RS Berkane atakabidhiwa kombe lake hapa hapa nyumbani Tanzania kwenye dimba hili la New Amaan Complex, na mambo mbalimbali ni mazuri kweli kweli yanaendelea. Kumbuka mchezo huu ni mchezo wa kisasi, lakini pia ni mchezo ambao utaleta historia nyingine kwa Tanzania pamoja na kwa Simba kwa ujumla. Nipo hapa studio kwa na Simkwai TV kwa ajili ya kukujulisha mambo mbalimbali ambayo yatatokea na yatajiri kwenye dimba hili, na ikiwa ni mapema kabisa nje, nipo na mashabiki pembeni yangu hapa, mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga wamekaa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba wanakuja kuisupport timu zao, kuisupport Tanzania. Kama unavyotazama napeana mikono hapo. Bwana, nakuaje?
Salama.
Uko vizuri?
Niko safi.
Mzee, bwana mwenzako bwana.
Niko naye hapa.
Mambo yanaenda?
Safi kabisa.
Uko vizuri kabisa?
Niko poa yani.
Unaonekana kama umepoa kuliko mwenzako, vipi?
Hapana, sijapoa, niko na plani ya kupiga mtu kuua. Hizo ni plani ambazo ni tactics ambazo huwezi kuzionyesha. Kwa hiyo unaonyesha sura ambayo mwenzako asikuelewe. Sura za mapigo hizo zinaitwa.
Ndio kuchanganya maadui.
Maana yake asikuelewe kama umepanda unashuka. Equalizer ukipiga kelele si unajua unapandaga juu. Hapa niko kimya. Nimetulia napanga mpango.
Unapanga mikakati.
Hizo inaitwaga mbinu za kobe hizo.
Mechi hii unaona kwamba kuna Simba kutoboa?
Tunapiga nalo picha hapa. Uhakika hiyo kombe. Yaani huo ni uhakika baba, Simba anatoboa kuhusiana na mipango iliyowekwa. Ndio maana ngoma imeletwa Uzaramuni. Wazee wa mambo washajipanga hapo tayari. Uwanjani na nje tuko vizuri kote kote.
Washatulia kwa ajili ya kazi.
Kazi imeiva leo. Yaani leo kumeiva. Jiandae kushangilia kupiga nalo picha mtani.
Bwana, umepokea huo mwaliko wa kupokea kombe la shirikisho hapa Afrika na ambalo litaletwa na Simba.
Kwanza mimi kwa jina naitwa Hamza Amiri. Mimi ni mzalendo. Dua zangu zote Simba ashinde. Maana Simba angeshinda ligi yetu ilikuwa kwenye ubora zaidi. Umeona? Si yani ninachotaka leo kwa haraka haraka zipo 3-0.
Simba anashinda.
Anashinda 3-0 sana, na support Simba sana, na naomba dua Mungu ajalie Simba aweze kuchukua hili kombe ili sisi tupate historia nzuri Tanzania.
Kwa hiyo leo wewe unaisupport Simba Umekuwa mwana Yanga nadhani wa tofauti sana. Wengi wanaogopa kusemwa mtaani kwamba watu wakibeba vipi itakuwaje mtaani, mbona hakutakalika?
Kutakalika tu. Kama kucheka siku mbili tu, lakini historia ibaki, ukweli ibaki kwa pale pale, ukweli pale pale. Sitocheka siku mbili tu bwana, sisi lakini hakuna yani iko hivi. Nasema hivi leo kombe halitoki hapa nyumbani. Tubaki nalo wenyewe.
Linabaki.
Eh.
Bwana Yanga mmejitosa kweli kweli kuisupport Simba. Kwa hapa tukikutafuta jezi unavaa.
Mimi ni mwananchi. Jezi ya Simba inakuwa ngumu, lakini kwa leo niko pamoja nao sana na naomba washinde.
Unaomba ashinde.
Ya.
Bwana, umepokea mwenzako anaomba kwa moyo tunavyomtazama ona kejeli.
Unajua huyu wewe si wa hapa. Mimi nimesafiri kutoka Chuga, Arusha, katua Dar, nikapanda meli, nikatinga hapa. Sasa huyu anaelewa kabisa utaratibu uliokuwepo. Yaani huyu ni mwenyeji. Mimi naitwa Mjukuu Mwana Mbamba na furahi mtani ameelewa, utaratibu ushapangwa, kwa kazi imeisha ndugu yangu. Kazi imeisha hii.
Mimi sio hapa, mimi nimetoka Tanga.
Tanga na Arusha amekutana bwana.
Mimi nimetoka Tanga. Nimetoka Tanga sehemu moja wanapaita Makora sokoni. Nipo Unguja kwa ajili ya kumsherehekea Simba mtani mnyama Mnyama.
Simba. Tanzania huo.
Zile goli mbili kwetu tulifungwa, walifungwa kule, ile wametotea tu. Ni pressure muda wa mchezo na ugenini pia, lakini hapa hapa. Kumbuka mwaka juzi tulifungwa goli 3-0 kule na wale Waarabu.
Yes.
Walipokuja kwa Mkapa tukafunga 4-0.
Tukafunga 4-0.
Sehemu sasa mbili. Simba achukua kombe leo.
Lakini kwa Berkane ya mwaka huu ya moto bwana.
Mimi naambia wananchi wenzangu, nawaambia wana Yanga wenzangu. Bwana, kwa siku ya leo uadui pembeni.
Pembeni. Tanzania kwanza.
Tanzania kwanza. Tanzania marais wapo.
Kwanza.
Yani ni furaha. Sasa leo tuambiaje afungwe huyo? Mimi naomba Simba ashinde leo.
Na kwa kutambua hilo, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar alilipia gharama zote za uwanja kwa klabu ya Simba wasishughulike na chochote, lakini pia ameahidi dola 100,000 sawa na nani milioni kama milioni 267 bila shaka hivi. Hiyo unaona kama inatia hamasa kwa wachezaji wa Simba na italeta hamasa gani ya kutosha zaidi kwa wachezaji waweze kupambana?
Pale anawapa nguvu wapambane, washinde. Mimi naamini hata Mwinyi pia, Rais Mwinyi anataka kombe letu, kombe libaki wapi?
Zanzibar,
Zanzibar, hapa hapa Tanzania. Maana Zanzibar na Tanzania kitu hichi kimoja, nikapo na mdomo tu, sisi ni ndio maana unakuja unarudi, ni raha tu yani.
kimoja.
Kwa hivyo Kiukweli sasa yote tisa, lakini Simba acheze mchezo mzuri, afate mafundisho ya mwalimu, mazoezi aliyofanya, ili mradi kombe libaki nyumbani. Na mimi naamini hivyo, kombe leo halitoki hapa.
Unawaambiaje mashabiki wa Yanga ambao wanaiombea Simba ifungwe?
Waache ujinga, ule ni ujinga. Ule ni ujinga. Tumsupport mtani. Hii sio Kagera Sugar, hii sio Mlandege, wala hii sio JKT. Hawa jamaa ni wageni hapa.
Waarabu.
Wakitufunga, au Berkane wakitufunga, wakienda kule hawasemi tumefunga Simba. Tumewafunga wa Tanzania. Ni aibu. Ni aibu.
Kwa na Yanga wakutane muungane.
Tuungane na mtani.
Na kuna watu washavaa jezi za Berkane bwana, wanajiita eti mashabiki wa Berkane Tanzania.
Wale mkosa uelewa, hawana uelewa. Wote baje jezi Berkane, ukamwambia tajia kipa Berkane hajina hata jina hamjui. Lakini mimi ukiniambia tajia kipa Simba, akamwambia Pimpili Musa Pimpili Kamara. Nafahamu kwa sababu ni mtu ambaye niko naye nyumbani. Sasa Nyumbani kwanza, ugenini baadaye, nyumbani kwanza.
Kwa nyumbani kwanza. Bwana, umesikia mwenzako amekubali kwamba nyumbani kwanza, amekuwa mtu wa kwanza kusema atasupport Simba hii leo.
Namshukuru mtani amekuwa muelewa kwa sababu hii ni hiso vita yake pamoja na utani. Huu ni wakati kwanza wa kujenga heshima ya nchi ya Tanzania. Kombe likibaki hapa nafikiri ni heshima kubwa sana kwa nchi yetu. Kwa miaka mingi imepita hatujawahi kupataga fursa kama hii. Leo tumeipata tena, basi tuitumie vizuri. Na mimi naomba Watanzania, Mungu atusaidie, kombe libaki nyumbani. Tupigieni dua huko mlipo wakati huu. Kama kuna mtu yote ambaye anasikia habari hii, basi amwambie na mwenzake kwamba huu ni wakati wa kuomba dua. Tuhakikishe kwamba tunapiga 3-0, tubakize mzigo hapa nyumbani, mambo tupate heshima wote. Wale jamaa waondoke na ndege yao kama walivyokuja, mzigo ubaki hapo, watu tumshangilie, tufurahie leo, tuchukue hela za Mheshimiwa Rais, tuseme alhamdulillah. Yeah, asante sana.
Sana.
Tena mimi kwa kuongezea, nawaambia wana Simba wasibabaike na zile goli mbili, wasibabaike nazo. Wakaze, wacheze mpira. Kipindi cha kwanza zile mbili zirudi. Cha pili tafuta goli hili moja, na kwa haraka haraka Elie Mpanzu ndio atawaonyesha.
Moja. Elie Mpanzu Ataanza mambo. Bwana, huyo ni shabiki wa Yanga ambaye amejitokeza hadharani na kuiombea Simba iweze kuibuka na ushindi leo, yeye akiamini kwamba ushindi wa Simba ni ushindi wa Tanzania, na kuondoa mashabiki wa kuwataka mashabiki wa Yanga waondoe ile dhana kwamba Simba ikifungwa ni Simba imefungwa bali ni Tanzania. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga muungane naye na kuungana na Simba moja kwa moja ili wakaweze kushinda katika mchezo wa leo. Mimi ni Mesto Liudi, hii ni Simkwai TV, endelea kubaki nasi, tupo Zanzibar mpaka kombe mpaka tushuhudie nani atakabidhiwa kombe hii leo. Please tuone yamezuiliwa bwana uwanjani.
Tunaruhusiwa tu.
Bwana pamoja sana. Sawa sawa. Haina mambo.